Uislamu ama Waislamu ni waongo, Waislamu ni waizi, Waislamu ni wana majini, Waislamu ni wakora, Waislamu wanaua, Waislamu wanakunywa damu, Waislamu wanatesa watu, because tumeshikilia tu hapa kwenye hizi nguzo tano. Bado mpaka leo tutajiuliza dini ni nini, na huno ndio msimamo wangu kama KG. So mtu yoyote ambaye atakuja atataka kuhukumu, basi asihukumu dini ambayo KG yupo, bali amhukumu KG kwa yale maneno aliyoyatamka. Endapo yatakuwa ya uhakika ama yatakuwa ya longolongo, ni mimi ndio naomba kuhukumiwa ama kuchambwa na sio mtu mwingine yule ambaye hajatoa neno lake lolote kwenye hino video ambayo naenda kuifanya hapa. So dini kwa KG nitasema dini ni imani ya mtu ambayo ako nayo kupitia jambo lolote lile ambalo lipo. Endapo yule mtu ni Mkristo ama ni Muislamu, basi ni ile imani yake ndio imemweka awe Mkristo, ama ni ile imani ambayo yuko nayo kwa ile dini ambayo ameingia, ama kwa ile dini ambayo anashurutishwa aingie. Na mara nyingi mimi husema ya kwamba sio vizuri mtu kushurutishwa kuingia kwenye dini yoyote ile. Nafikiri sio jambo zuri. Ni mtu mwenyewe either asome akubali kuingia kwenye hiyo dini baada ya kwamba amekubali, ameisoma na ameielewa vizuri, ama ameifuatilia na akajua uzuri wake na ubaya wake, ndio maana akakubali kuingia kwenye ile dini. So leo sitaki kupoteza muda, leo nataka tuje tujiulize swali moja hapa, Uislamu ni nini? Ama dini ya Kiislamu ni nini? That's a big question ambayo tunataka kuileta kwa especially mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Watu wengi sana wamejiuliza hili swali, ama watu wengi sana wametaka kujua hili swali. Najua there's a lot of problem in Islamic and hii problem nitaisema hapa. Watu wengi sana ambao wamekuwa Waislamu ama watu wengi ambao tunawaita Waislamu wa leo, najua watu wengi watakuhukumu, najua watu wengi wataandika ujinga hapo chini, lakini it's okay. Just take it the way it is, but I mean nitasema tu ile reality ya kwamba the thing is that mtu anakuwa Muislamu sababu amezaliwa kwenye Uislamu, na hivyo basi kwa sababu yeye amezaliwa na baba Muislamu na mama Muislamu, hataki kusoma ile dini ya Kiislamu wala hataki kujua chochote kuhusu Uislamu. Yeye ametosheka na pale, na endapo atakuwa hajafundishwa ama hajaenda madrasa ama atakuwa hajasoma lolote lile ambalo linaendana na Uislamu, basi itakuwa ngumu kwake. Kwa sababu gani? Yeye amezaliwa na mama Muislamu au amezaliwa na baba Muislamu, kwa hivyo yeye tayari ni Muislamu, ama kwa hivyo yeye tayari, yes of course we do understand automatically ni Muislamu, but sasa endapo hatajifundisha ile dini ambayo wazazi wake wamemzalia ndani yake, basi ule Uislamu wake utakuwa uko na unatetemeka hivi. The same thing happens to Christianity pia. Christians unapata mtu amezaliwa na baba Mkristo na mama Mkristo, instead asome ile dini ya Kikristo aijue kama ni dini ya uhakika ama ni dini ya longolongo, yeye yakwamilia pale kwamba mimi nilizaliwa na baba Mkristo na mama Mkristo, kwa hivyo mimi ni Mkristo na huwezi kunitoa kwenye Ukristo kwa sababu nilizaliwa Kristo. Hiyo ni makosa. Na free sahihi ni babako endapo atakuzaa ama mamako endapo atakuzaa, alafu wewe ukija ukianza kujitambua, basi usome ile dini ama utake kujua umuhimu ama utake kujua ubaya na uzuri wa ile dini ambayo ilizaliwa na mama yako, kwa sababu ile ni dini ambayo babako na mamako walijichagulia wakati wao. Sasa je, wewe utajichagulia dini gani? That is the thing. So Uislamu ni nini? Mimi nitasema Uislamu una nguzo tano ambazo watu wengi tunazifahamu, ambayo ni Uislamu, ambayo ni shahada, ushuhudia ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ni mmoja na ndio anafaa kuabudiwa na mtume wake wa mwisho ni Muhammad. Na bado vile vile pia tujue ya kwamba Waislamu wanastahili kuswali sala tano kila siku na zakati kwa Waislamu wanatoa, wanafaa wasaidie maskini, na vile vile Waislamu wanafaa wafunge kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivyo hivyo Waislamu ambao wanajiweza waweze kuhudhuria Maka mara moja, ambayo ni kuhiji kila mwaka ama mwaka mara moja kwa maisha yake, ama yani maisha yake awe ataweza kuenda mara moja. So hizi ndio nguzo tano za Kiislamu, ama hizi ndio nguzo ambazo zinashikilia Uislamu, ambazo tunaambiwa Islamic kuna pillars tano ambazo ni za Kiislamu. Lakini watu wengi sana wameshikilia hapa kwenye nguzo tano peke yake na wakasahau Uislamu mzima wote kwa pamoja, na ndio maana pale tunaambiwa ama pale Waislamu wanakandamizwa na kupigwa vita na kupigwa vijembe na kutukanwa na kuambiwa kwamba Uislamu ama Waislamu ni waongo, Waislamu ni waizi, Waislamu ni wana majini, Waislamu ni wakora, Waislamu wanaua, Waislamu wanakunywa damu, Waislamu wanatesa watu, because tumeshikilia tu hapa kwenye hizi nguzo tano, Tusijue ya kwamba Uislamu uko zaidi ama ni mpana zaidi ya hizi nguzo tano ambazo tumepewa hapa, ama hizi nguzo tano ambazo tuliekewa. So mimi nitasema kwamba Uislamu ni matendo ya mtu, ama dini ni matendo ya mtu, ndo ina define ile dini ambayo mtu yuko. Niko na hakika kabisa ukiweka Mkristo ambaye amefuata sheria za Kikristo na umweke Muislamu ambaye amefuata sheria za Kiislamu hapa na hapa, kiukweli hawa watu ukiwapa siku moja, ukiangalia maisha yao, asikwambie ni Muislamu wala asikwambie ni Mkristo, just wewe muangalie tu vile maisha ambavyo anaenda, ama kaa naye mfuatilie yale maisha anavyoenda, uhakika kabisa utajua kabisa huyu ni Muislamu. Kwa sababu gani? Muislamu anafahamika kwa vitendo na maneno yake ambayo anayatoa kwa kinywa chake kila wakati. Huyo ndo Muislamu. Muislamu utamjua kwa vile vitendo ambavyo anavifanya, vile vitu ambavyo anavifanya kila siku kwa maisha yake, na vile vitu ambavyo ana interact na wenzake pale, jirani zake, ama wale watu ambao wako karibu na yeye, ama yale maisha yake ya kila siku ambayo anaishi, utajua kabisa huyu ni Muislamu na huyu sio Muislamu. Very easy, easy, utamfahamu vizuri. So mi nitasema kuna maneno matano hapa ambayo nimekuletea, ambayo haya ni baadhi ya definition ambayo ni rahisi sana kumjua huyu mtu ni Muislamu. Usafi wa moyo na ulimi na vitendo. Huyo ni KG anaongea. Usafi wa moyo, ulimi na vitendo. Uislamu tunajua Uislamu ni usafi na ni kuwa nadhifu, na haimaanisha kwamba Muislamu ni afue nguo zake, aoshe, atakase mwili wake, ang'are vizuri, awe mwili peke yake. Yes, supposed to be like that. Nyumbani kuwe kusafi pia nyumbani, lakini cha msingi zaidi ni usafi wa moyo. Moyo wako usikuwe mweusi, moyo wako ukuwe mweupe, moyo wako ukuwe ule moyo ambao unapenda vitu vya mtu, unapenda endapo utamwona mwenzako amefanikiwa, unasikia raha yale mafanikio ya mwenzako, kwa sababu wajua kabisa yale mafanikio ya mwenzako sio kwake yeye peke yake, ni mafanikio ambayo Mwenyezi Mungu amemwajalia, ndio maana akafanikiwa. Na automatically ukiyapenda, basi kesho yake hizo baraka pia zitakufikia. Na ulimi na vitendo ambao naongelea hapa, usafi wa ulimi na vitendo na usafi wa moyo. Usafi wa ulimi ni wale maneno unayoyatamka. Ni maneno gani ambayo unayatamka ndani ya kinywa chako kila wakati, especially mwezi wa Ramadhani kama huu? Je, ni maneno ambayo ni mazuri unayotamka, ama ni maneno ambayo yatachochea vita, ama ni maneno ambayo yataleta mtafaruku fulani kwenye familia ya mtu, ama ni maneno ambayo yatafanya mtu audhike nafsi yake, ama ni maneno ambayo yatafanya mtu ajisikie kujihukumika, ama ajisikie kwa nini amezaliwa, ama kwa nini ameletwa kwenye ino dunia. Usitoe maneno ambayo hayatakuwa maneno ya sahihi, maneno ya kutukana mtu, maneno unampigia mtu neno ambalo atacheka pale asmile, lakini baadaye akienda akifikiria, lakini kwa nini KG ameniambia kile, mimi nimekosa nini mimi? Ama kwa nini mimi nimeletwa kwenye hili? So tuangalie ni maneno gani ambayo tunayatamka, ama haya maneno ambayo yule mtu ambayo yatamka ni rahisi sana wewe kujua huyu ni Muislamu ama sio Muislamu. Vitendo vya mtu, usafi wa vitendo vya mtu. Je, ni vitendo gani ambavyo yule mtu anavyovifanya? It's very easy to realize that vile vitendo anavyovifanya yule mtu automatically yule Muislamu, kwa sababu tunajua wazi kabisa Muislamu ni yule mtu ambaye ako na vitendo vizuri, vitendo vya huruma kwa wenzake, vitendo ambavyo vinakuwa kama mfano bora kwa watu wengine, sio vitendo vya kwamba unaenda unafanya kitu cha kijinga kijinga huko una I think you guys you understand. Kuishi na jirani zako vizuri. Hii ni kitengo kingine ambacho nimekuwekea. Tumesema usafi wa moyo na ulimi, na hapa tumekuja kuishi na jirani zako vizuri. Una interact vipi na jirani zako? How do you interact with your neighbors? Vile ambavyo unaishi na majirani zako. Majirani haimaanishi tu ati uko nyumbani kwenu kule ambako uko, ama pale ambapo umejenga, ama pale ambapo umekodisha. Jirani anaweza kuwa hata yule rafiki yako ambaye unaishi naye, either ni accommodation ama ni mahali mmekodisha ndani ya nyumba, ma hostel, ama uko shule, ama pale kazini ambapo unafanya kazi, yule mtu ambaye unaishi naye pale, ama wale watu ambao ni mwajiri, unafanya wewe ni bosi ndani ya nyumba, umeajiri mfanyaji kazi, either ni kadama ama ni house boy, umemleta ndani ya nyumba, yule ni jirani yako pia. How do you conduct? Unaishi naye vipi yule jirani? Unaishi naye vipi yule mtu wako? Je, unamdhalilisha? Unampa haki yake? Unamfanyia yale mazuri? Akipungukiwa una uwezo wa kumsaidia kama wewe una uwezo wa kufanya hivyo? Je, una uwezo wa kumwongelesha vizuri endapo utamuona yuko chini, ama ukimwona yuko kwenye state ambayo sio nzuri, unachukua hatua gani wewe kama Muislamu ili kumweka akuwe vizuri? Kusaidia wasiojiweza. Waislamu ni wale watu ambao tunajua wana vitendo vya kusaidia watu ambao hawajiwezi. Endapo huyo Muislamu hajiwezi, Basi kile ambacho yapata ajitahidi. Sima, unajua tunasema kuna ule msemo unasema kwamba kutoa ni moyo na sio utajiri. Unaweza ukapata mtu hana pesa, ama usiseme kwamba mimi sina pesa nitasaidia nini. Kile kile chako kidogo ambacho uko nacho. You can have something small ukadhani kambe kama hicho chako wewe hakifiki ile percentage ya kwa unaweza saidia mwenzako, lakini ujue kwamba hata nusu ya kile ambacho uko nacho, kile ambacho uko nacho mwenzako yatamani awe hata na robo ya hicho kitu ambacho uko nacho wewe. Sahihi, believe me, unaweza kujipata wewe sahihi uko na mshahara labda wa 10,000 ama 20,000, ukadhani kambe kama sasa mimi hichi ambacho niko nacho nitasaidia nini? Acha wale matajiri peke yake ndo wasaidie, kwa sababu mimi sina uwezo wa kusaidia, maana kipato changu ni kidogo chenyewe. Wallahi I'll tell you that afadhali wewe ambao unapata 5,000, afadhali ambao unapokea 5,000, like kwenye zile 5,000 unatoa 200 pale na unasaidia mtu. Wallahi una thawabu kubwa sana kuliko yule ambaye apokea mamilioni lakini yuenda jionyesha na zile pesa zake kwa kudha, yani kwa kufanya kejeli na zile pesa zake kusema kwamba anasaidia, lakini sio kusaidia kiukweli, ni kwamba anataka kujitafutia mileage ya kuonyesha sura yake, kuonyesha kwamba yeye ni tajiri. So tujifundishe kutoka na hilo. Na ya nne ya mwisho kutoka kwa KG ambaye anaeleza kuhusu vitendo na maneno ya Uislamu ni kutekeleza ahadi. Kutekeleza ahadi, hapa ndo Waislamu wengi tunafeli, ama hapa ndo wengi tunafeli, ikiwemo mimi mwenyewe. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe pale ambapo tumekosea, kwa sababu hapa kiukweli wallahi kuna mtihani kutekeleza ahadi. Kutekeleza ahadi ina mifano mingi chungu nzima. Mfano wa kwanza ni umekopa deni kwa mtu, umekopa pesa kwa mtu, kwa muahidi ya kwamba utamlipa siku fulani, na ile siku umekosa hela, umevunja ahadi tayari. Umemwambia mtu nitakuja siku fulani, yani umevunja ahadi ile, umeweka promise lakini imekushinda. Umemwambia mtoto wa watu, mwanamke wa watu kwamba niketi huko nivumilie, nitakuja nitakuoa, lakini ukifika unapata mke mwingine unaoa, unapata msichana mwingine unaoa, umevunja ahadi. So Muislamu anajulikana pia kwa kuweka ahadi yake ama kutimiza ahadi yake. Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia Waislamu wote duniani ili tuweze kutekeleza ama tuweze kufanya hivi vitendo ili Uislamu udumu ama Uislamu uheshimike, kwa sababu wengi tunakosa kufanya hivi vitendo na ndiposa Uislamu unakosa thamani yake ambayo iko nayo. Nitasema kwamba binadamu tunafanya makosa mengi sana, na binadamu tunafanya madhambi mengi sana hapa duniani, na tunafanya makosa ama madhambi ambayo yako hadharani, yani yako wazi, na madhambi mengine tunayoyafanya ni madhambi ambayo ni ya kisiri. Tunafanya madhambi kwa kupenda kwetu, na wengine tunafanya madhambi kuto kupenda kwetu wenyewe. Na haya madhambi ni kuambia kwamba mengine yao yana mchango mkubwa sana, yani mchango mkubwa sana wa madhambi ni Iblis. Iblis pia amechangia sana sisi tufanye madhambi ama sisi tuweze kujipata kwamba tumefanya madhambi bila kupenda kwetu wenyewe, alafu tunajipata da madhambi yashatu, yani tunajipata ushafanya kitu ambacho we mwenyewe kwa akili yako hukutaka kabisa uyafanye, lakini kwa sababu nitasema sometimes Iblisi pia ana mchango wake wa sisi kufanya vitu kama hivi, basi tunajipata tayari tushafanya madhambi. Lakini tuseme alhamdulillah, kwa sababu neema na fadhila ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu zimeweza kutusaidia na kutufungulia milango, ama Mwenyezi Mungu ameweza kutufungulia milango ya kuomba tauba, yani kuomba msamaha. Na moja ya mlango ambao tumeweza kufunguliwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sio mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake, japo ni kila siku ya Mungu ambayo tumekuwa ama ambayo tunavuta pumzi hapa duniani, tumeweza kufunguliwa milango ya kuomba toba. Lakini huu mwezi mtukufu ni rasmi, yani ni special ya kwamba sisi Waislamu wote duniani tumefunguliwa ama tumepewa ili tuweze kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa vile vitendo vyetu vichafu ama kwa vile vitendo vyetu ambavyo tulikuwa tunavifanya ambavyo havimridhishi Mwenyezi Mungu, tuweze kuomba msamaha ili tusamehewe. Sasa hilo ndio jambo kubwa ambalo Waislamu wanajivunia, ama hilo ndio jambo kubwa ambalo binadamu tunafaa tujivunie kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, Mwenyezi Mungu ni yule Mungu ambaye ni wa maajabu. Nitasema yani I don't how, sijui nita describe vipi, lakini Mwenyezi Mungu tukianza ku describe tuta describe mpaka tutafika huko. Kuna mtu alikuja akaniambia before I forget ya kwamba Waislamu wana Mungu wao wao. You understand? I needed to bring that point before I go far. Waislamu wana Mungu wao, ama Waislamu wa Mungu huyo. I mean, yani, ni Mungu wa Waislamu huyo. Hakuna cha Mungu wa Waislamu. Mungu wa Muislamu ni yule Mungu ambaye wewe unamuita Mungu. Huyo huyo Mungu ambaye unamuita Mungu wewe ndio huyo huyo Mungu ambaye ni Mungu wa Waislamu. Yule Mungu ambaye wewe unasema ndio Mungu, Ama unasema ni Mungu wa Uislamu, ndio huyo huyo ambaye ndio Mungu wako wewe, lakini labda unamkataa ama unamreject. Na Allah mtu, kwa sababu kuna tele Mungu wa Uislamu anaitwa Allah, umetaja majina mawili at the same time. Mwenyezi Mungu ana majina takriban 99, na Mwenyezi Mungu ana majina kibao sana. Ukiambia mtu akuanze kuhesabia Mwenyezi Mungu majina ya Mwenyezi Mungu utahesabu mpaka utachoka, labda mengine hutayajua yote, lakini Mwenyezi Mungu ana majina kibao na kila jina ambalo Mwenyezi Mungu amepewa lina maana yake. Unaomba Mwenyezi Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni Wallahi, kuna mengi sana ya kutaja kuhusu Mwenyezi Mungu, mengi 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 sana. Naomba kwa jumla tukubaliane ya kwamba tumepewa nafasi nyingine tena ya kuomba msamaha na tumepewa nafasi nyingine tena ya kutubia yale yote ambayo tumekosea na yale yote ambayo tumeyafanya hapo awali. Hino ni video yangu ya mwanzo kuifanya kwenye huu mwezi wa Ramadhani, na nikaona ni sahihi kabisa mimi nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukumbusha Waislamu wenzangu duniani kote ambao wanafuatilia Chipande Television ama Chipande KG Chipande ya kwamba tumepewa nafasi nyingine ama tumepewa fursa nyingine hapa duniani ili kuomba msamaha, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao walitarajia ya kwamba hino Ramadhani ya mwaka huu wa 2025 watakuwa hai ili waweze kuomba msamaha, lakini hawakuweza kufanikiwa. So endapo utajipata umefanya makosa na umejigundua kwamba umefanya makosa, basi tukuwe wa haraka na wepesi sana kuomba msamaha. Ino naiambia nafsi yangu na bado vile vile pia naambia nafsi ya yule ambaye yatazama video hii. It's KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.